Dhidi ya wenyeji Morocco. Naam. Tuangazie sasa mchezo wa gofu ambapo wanagofu wanajimwayamwaya katika mchujo wa safari ya kuelekea Misri kwa mashindano ya Somabay. Mchujo uliandaliwa Eldoret. Tusikie basi maandalizi yalikuwaje, wanasemaje kuhusiana na mashindano haya ambayo yanazidi kubisha hodi, huku wanagofu hawa wakijiandaa kuelekea katika mashindano kama nilivyodokeza, mashindano ya ambayo yataandaliwa kule Misri.
We are happy to have hosted Somabay event today, though it was held during the week, and we are not used to hosting the same events during weekday. Members came from various clubs, Eldoret Club, Nandi Bears, Kitale, Kakamega, and Nakuru. Everybody was hoping to qualify. We had over 90 qualifiers, and we had a nice greens. The fairways were running. Qualifiers were happy for everything, and we appreciate for the sponsorship. Thank you.
Na mitandaoni na kuza kauli fungamana na dimba la WAFCON ambalo litaandaliwa litaanza rasmi siku ya Jumapili ambapo Kenya itajimwaya mwaya dhidi ya wenyeji wao Morocco. Basi nakuuliza katika mitandao ya kijamii unipatie ubashiri wako wakati ambapo timu ya taifa Harambee Starlets watakapokuwa wanafungua udhia dhidi ya wenyeji katika mtanange babu kubwa, mtanange wa bara la Afrika siku ya Jumapili. Nipo katika mitandao ya kijamii at Hassan Juma, mwenzangu ni at Davis Mberia, yupo likizo fupi lakini atarejea wiki ijayo. Alama reli zilizala viwanjani. Pia unaweza kutumia ujumbe mfupi bila malipo. Hii ujumbe mfupi bila malipo, namba ni 22151. Kati ya Harambee Starlets na Morocco unapiga upande timu gani kushamiri? Na pia unipatie ubashiri mabao atakuwa ngapi ngapi kwa mangapi pengine, alafu nitapitia arifa zenu papo hapa mbashara. Napiga tama la maji, tukirejea tutazamia swala zima hili la WAFCON. Tuangalie mambo yako yakoje, timu ikoje, maanake timu hii ilitua Morocco jana. Kwa hivyo tutaangazia kwa kina kuhusiana na dimba hili la WAFCON. Using'atuke, usibanduke.